Kwa meongea the school man, meongea mkasikia ana respond namna gani, kwa roho yake inafunguka aje kiwango kile mmeongea naye sasa. Amesema anafikiria, eh? Just talk. I want you.
Nyumbani, lakini kulingana venye niliona hakuwa anataka tuongee mambo ya shule.
Anataka muongee mambo ya nini?
Aliniepa kabisa.
Eh. Because of the anointing you are carrying. He is not the man. There is somebody inside the man. You have to pray a lot. Hizi ndio zile vitu sasa zinatakanga mtu tu, hata kama ni nini, mjitoe sana. Mjitoe sana kwa maombi. Kwa pamoja. Just make sure mmejitoa sana kwa maombi. Mungu tu awasaidie. I know it's not the man. Unaona hivyo anajificha ni mchawi. Ule ako ndani yake anakuongopa wewe. That is how I want it. Ulikuwa nyumbani akakuongopa. Mtu ataongopaje ndugu yake? I want to do this one. Sema amen. Wale mko na miujiza mnataka kubwa kubwa. Hii mafuta nataka niombee. Na Bwana atakubariki. Wewe acha kuzoea tu mafuta. Amini Mungu. Nataka tukuamue vitu sema kwamba tumalize ibada. Kukuamua tu vitu mbili ama tatu. Eh? Watu wanaamini Mungu. Hii si ya kutumia wiki ile. Hii kitu nataka nikutume hivi. Nisaidie chupa za chumvi ziko hapo. Eh. Kwa haraka nafanya kazi na wale watu haraka haraka. Utajua mahali iko kweli? Kwaje wewe achukua anajua mahali iko. Meona mambo yangu yote. Nataka nikutume watu wa imani. Eh. Tunataka tushike wachawi wengine. Wewe wacha wewe. Kama hujui mahali hizo chupa ziko, achana nazo. Nataka watu wanajua kuoga na mafuta vizuri. Sababu kuna kitu nataka ifanyike kabla ya Sunday. So takupatia mafuta na chumvi. Mix hizo vitu leo jioni. Na uoge nayo na uoshe nyumba yako. Nataka kufungua baraka kubwa. Mimi unajua naongeanga hivyo kama nabii. Ule mama mnaona anashuhudia maushuhuda mengi hapa. Alisema, basi unaongea hivyo wakati unaongea ndio vitu vinatendeka. Baada hapa kuna watu wa mpira. Unaona watu wamengojea kwenda. Kuna mpira utaangalia. Unaangalia mpira iko nini? Chana na mpira tu. Ona sasa mtaje chupa. Kuja we Mama Dennis. Unajua hiyo chumvi kweli? Unajua hiyo chumvi mahali iko? Ushaiona hapa kwangu? Eh? Oh, sawa. Kwa nini usiangalie na ni chupa za white na zimefungwa karibu na television hapo mahali ama hapo chini hivi? Unajua unabii na kujanga na levels. Tunaenda level ya mwisho. Unajua kuna wale watu wameumia. Chana na wale watu hawajaguswa. Alafu hao watu tunaandikana na wao. Pause. Pause utarudi. Pause. Pause the record. Utajaa hiyo kitu mbaya sana. Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Do you know Timo?
Mimi ni Mungu Timothy.
Timo. You know that person?
Kuna Timothy najua.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Are you recording this one? I want to help you. Sasa unaona. Who is Timo? Alikuwa nani?
Timothy mimi namjua kama nini? Photographer, alikuanga wa kanisa.
Unajua picha yako iko wapi sasa hivi tunapoongea?
Sijui.
Iko kwa baada ya worship. Semeni shetani ashindwe. Unajua ikiwa Mungu atanisaidia zaidi, sitawahi kukulaumu kwa nini you don't support me. But najua kitu kimoja, si wewe umefungwa usinisaidie. Najijua, najua Mungu wangu.
Lakini Mungu atachagua tu watu kama tano, atawapeleka kazi kubwa kubwa, watasimama na mimi kwa jina la Yesu. Sababu sasa mahali imefika ni ngumu, wanaonitegemea ni wengi na zile vitu zinanitegemea ni mingi, lakini kazi niliyopewa siwezi ifikishia watu sasa, iwezi kafika, sababu nimebeba spirit of prophecy, na nikikuprofesai lazima ile kitu inakusumbua iende. Ukiona sema record, maanisha atakuja hapa na hiyo kitu itairudisha kwa madhabahu ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Sababu picha yake ndio nimeona kwa wachawi, na that's why nimemtabiria, na unaona nampeleka kwa majini. Haujawahi niambia mtu, umeambia ule wewe nakuwe ucha usudaja kuute hii kitu ina rekodi. Sasa unaangalia huko kando na hiyo mic ndio inapeleka sauti pale. Sasa unataka tu niwe mtu mdogo, mtaki iende kwa Facebook watu wengi waamini Mungu. Kwa Facebook atakuja kunipatia hiyo ngiri moja unataka kunipatia. Sababu hii injili siwezi sasa. Sasa nitalipa hapa hii nyumba na nini? Nimehubiri vizuri, nimemaliza. Najua umefungiwa, usinisupport tu, hakuna kitu kingine. Support girlfriend yako na boyfriend. Utakuja tu hapa kunililia niwasaidie. Wewe unajua huyo mtu kazini yake. Sasa unaona, your mother cannot help you, your cousin cannot help you, your sister cannot, but the prophet of God can help you if you believe in Jesus' name. Sema amen. Naota ukiwa baharini ama kwa maji mengi unapita huko. Unajiona wapi kwa ndoto?